Kwa magoli 2-0, mechi ikiwa katika dakika 52. Na watakia ushindi Sweden mnono. Ni Lema kutoka Narok. Gabriel Msheru kutoka kule Lucky Sama anasema Uhispania 1 Sweden 1. Hiyo ndio kauli yangu, na ushindi wa Spain na Poland. Uhispania piga mtu magoli 3-1. Alafu anasema kwamba Modi kutoka Mshomoroni, Poland itabeba dimba hilo kati ya Poland dhidi ya Slovakia. Lakini tuliouliza ni ile la Uhispania dhidi ya Sweden, kutakuwa na zawadi na wala sitakwambia ni zawadi gani. Kwa hivyo nataka ubashiri sahihi wa mechi kati ya Uhispania dhidi ya Sweden itakayogaragazwa mwendo wa saa 4 usiku. Mohamed Raka nipo Zalamkaze kule kwa Jaula na anasema Sweden ye huenda ikamshangaza Uhispania. Endelea kutuma ujumbe wako kupitia kwa 22155 na vile vile Twitter @BahajiAhmed @HassanJuma. Na sasa tusonge mbele katika taarifa inayofuata. Timu 8 zimeshiriki katika mafunzo yale ya mchezo ule wa Catchball yaliyoandaliwa hapa jijini Nairobi, na katika mafunzo hayo hayo pia kulikuwa kuna mashindano ya marathon yale yaliyohusisha mchezo ule wa Catchball, na timu za wanawake zile za Kayole waliibuka washindi baada ya kushinda vitengo tofauti katika mashindano yale ya mchezo wa Catchball. Jeff Mogire alijumuika nao na hii hapa taarifa yake kuhusu zaidi mchezo huu wa Catchball.
Mashindano ya kaunti Nairobi ya Catchball yamefanyika hapa Nairobi katika uwanja huu wa City Stadium ambapo timu kadhaa zimejumuika kutoka Babadogo hadi Kakamega. Kuna timu kutoka Kakamega imefika hapa katika mashindano haya ikiwa ni maandalizi tu ya timu hii kujiandaa kuangalia wachezaji wake pamoja na shirikisho la kitaifa kuangalia wachezaji na kujua iwapo wana nguvu na uwezo wa kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hivyo hivi karibuni kuna mashindano ambayo yanakuja yatakayofanyika nchini Ghana. Je, timu iko tayari? Wachezaji wamejiandaa vipi? Hali zao zikoje? Unaposhiriki na mashindano haya na timu kadhaa ambazo zimekuja, kuna wachezaji ambao viwango vyao ni tofauti na vyako na timu yako yenye inashiriki hapa, inakupa motisha gani kuendelea kupigania mchezo huu wa Catchball?
Kwa hizi timu zenye zinatoka mbali, mi naonanga tuko poa juu si kiwanja iko karibu, tuko na coach, yeah, na tunaendelea tu kutrain, na pia hiyo inatupea ile motisha. Hatutaki watu wanatoka mbali wakuja watugonge, tuna train hard.
Kuna safari ya Ghana ambayo haijatangazwa siku yake ya kwenda, lakini ikija, umejiandaa vipi?
Mi sahii na train juu sitaki hiyo michezo inipite. Na train sana sana sana, tuna train sana.
Asante sana Linet, huyo mchezaji wa timu hii ya Catchball. Niseme na mchezaji mwingine hapa ambaye ametoka all the way kutoka Kakamega kuja Nairobi kucheza mchezo huu wa Catchball, kushiriki mchezo wa Nairobi County. Inakupa nafasi gani kushiriki mchezo huu na wachezaji wengine? Sema jina lako kwanza.
Kwa majina naitwa Purity, natoka Kakamega County. It is a privilege kukuja Nairobi City Stadium. Tumekuja kucheza, tumepata timu mpya huku ambao pia wamejipanga na they are trained. So tulikuja tukiwa prepared now that by the end of it we have rewards and selection of people. So that is our hope that tutacheza, then we win at the end of it.
Unaporudi Kakamega, unarudi na nini?
Nimepata they are ready, they are talented and wako trained. Sasa ile spirit yao narudi nayo because wametuonyesha challenge in the first match, meaning tuko na kitu kidogo cha kurekebisha because it isn't a big gap.
I'm the one who introduced the game in Kakamega, na sasa nimeleta timu yangu hapa Nairobi, na tumecheza set ya kwanza, tumeona tumewin ya kwanza, mbili wao wakawin, so hao wako juu and we know that tukiendelea tutakuwa vizuri kabisa.
Labda ni motisha gani unapata unapoona wachezaji wengi wanashiriki hivi ikilinganisha na Kakamega?
Naona wako very motivated hao wachezaji wa huku, na hiyo pia inatupatia morale. We know that from their motivation pia sisi tutacheza kabisa.
Mchezo huu kila mtu anaposikia Catchball anaona tu ni mchezo wa wanawake, lakini wanaume mpo?
Yeah, wanaume tuko. Mchezo huu actually sio wa wanawake peke yake. Ukiangalia hata kwa mashindano ya duniani kuna timu kama Mexico wako na timu ya wanaume, Ghana pia wako na timu ya wanaume. So far sasa hii tuna prepare, we have a tournament in Kakamega very soon. Hiyo tournament inatusaidia kwenda kuweza kuselect a team that itakuwa featured in the upcoming tournament. Probably ilikuwa inafaa tuende Mexico by August, but so far kuna changes juu ya hii janga la sahii la corona, but we are preparing for Mexico.
Mimi kama coach yao na ng'ang'ana kutrain watu karibu kila siku na hatuchoki kutrain, kunurture talents. Hata tukipata wale ambao hawajui game tunawakuuza vizuri. Na matokeo unayaona hata kwa game ya leo, unaona wanacheza vizuri sana, na nimefurahia vile wasichana wamecheza hapa.
Hii inatupea motisha kwa sababu ukiona hii mchezo vile tulianza huko Kakamega, na hiyo ndio kaunti ya magharibi ambayo ilianzisha hiyo mchezo. Sasa tunakuwa na motisha kwa wachezaji kwa sababu inawapea morali. Ukiona mchezaji ametoka huko Kakamega amekuja hadi huku kuja kucheza mchezo huu. Ndio.
Tunapiga hatua katika mashindano haya ama mchezo huu wa Catchball kitaifa, ama bado kuna vitu ambavyo tunafaa kufanya angalau kufikia viwango fulani?
Naweza sema kuwa tunakuwa na mambo mazuri kwa sababu ukiona tukienda kila upande wa nchi, hiyo inamaanisha kuwa tuko na hatua katika hii mchezo, na tunawahimiza kuwa warika wote, youths all over the country, wakuje waingie hii mchezo.
Wahisani, jitokeze, jitokeze, jitokeze kwa kila namna ili muweze kukuza mchezo huu wa Catchball ambao unakita mizizi hapa nchini Kenya na unaendelea kupanua wigo wake kila wakati. Kwa hivyo ni wakati wenu kuja hapa kujitangaza, kufadhili na kujitangaza. Mimi ni Jeff Mogire kutoka uga huu wa City Stadium, Nairobi.
Naam, salamu amezipata kutoka kwake Jeff Mogire na timu ile ya Catchball, na tumeona kina dada na wanaume wote wanashiriki. Ni katika zile shamra shamra za shughuli za michezo kurejea tena kwa kishindo kwa 100%. Na sasa tuelekee katika shule ile ya upili ya St Joseph ambapo wao ndio mabingwa wa mchezo wa hoki katika mkoa wa Bonde la Ufa, na timu ile hivi sasa inajiandaa kwa msimu huu wa mwaka 2021, nahodha wao pamoja na mwalimu wa michezo na mwalimu mkuu akisema wanaangazia michuano ya kitaifa na ile ya Afrika Mashariki raundi.
Napenda mchezo wangu sana, maana naifurahia, maana kila mtu ambaye nilimpata kwa huu mchezo aliweza kunipa motisha wa kuendelea kucheza, maana waliweza kujiunga na vyuo vikuu ambavyo vimeboresha maisha yao na pia vimeboresha talanta zao, wamezidi kuendelea kucheza.
Kuna dhana ya kwamba michezo mara mingi hufanya wanafunzi wasitekeleze wajibu wao katika darasani, lakini tumejaribu sana kueleza wanafunzi na pia wazazi ya kwamba dhana hiyo sio kweli.
Kwa mwanafunzi kuweza kuendelea kukaa katika team, inabidi ajitahidi darasani, aperform vizuri. Mwanafunzi ambaye aperform vizuri hatumruhusu kwa hockey team.
Tajriba yangu katika uongozi ama kama mwalimu mkuu ni kwamba kila shule ninapoenda ninasisitiza ya kwamba wanafunzi lazima washiriki michezo, washiriki drama, music.
Na taarifa ile ya mabingwa mara 8 wa mchezo ule wa mpira wa vikapu katika shule za upili hapa nchini Kenya, Laiser Hill Academy. Kumradhi, najua mashabiki, najua wanafunzi, najua timu nzima inasubiri, lakini taarifa ile pia imechelewa.